Mheshimiwa Spika, itakumbukwa msimu uliopita soko la mbaazi lilisababisha kuanguka kwa bei ya mbaazi kutoka shilingi 2000 kwenda mpaka shilingi 150. Serikali iliahidi hapa bungeni kwamba itahakikisha inahangaika kupata soko la kuaminika la zao hili. Sasa ni msimu wa kilimo hicho. Serikali imefikia wapi kupata soko hili? Na kama hali bado haieleweki, tuwashauri wananchi wetu waachane na mbaazi, badala yake wajikite kwenye mazao mengine ambayo yana soko la uhakika.
Ni kweli kabisa katika msimu huu ulioisha kwamba kulikuwa na hali isiyopendeza katika soko la mbaazi, lakini hiyo ni kutokana na kwamba wadau ambao tulikuwa tunawategemea sana katika biashara hiyo ilikuwa ni wenzetu kutoka India. Na niseme tu kwamba mbaazi ni chakula kizuri. Mbaazi ni chakula ambacho kina protini na hata sisi wenyewe tunaweza pia tukala, sio kuwategemea tu watu wa maeneo mengine. Sasa kama tunavyosema kwamba biashara ni ushindani na kila watu wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanakidhi soko lao la ndani. Mimi niseme tu kwamba kwa sisi upande wa Tanzania tunaendelea kutafuta soko, lakini wakati huo tunaendelea kusisitiza kwamba hata sisi wenyewe tupende kutumia mbaazi. Na nimepita hata katika masoko yetu, kwa mfano soko la hapa Dodoma, nilivyofuatilia nilikuta kwamba mbaazi inauzwa mpaka kilo shilingi 1800. Soko la pale Dar es Salaam kwenye supermarket mbaazi inauzwa mpaka kilo shilingi 2400. Kwa hiyo tusitegemee tu kwamba soko kutoka nje, hata ndani ya nchi bado kuna watu ambao wanaweza kula mbaazi. Na mimi mwenyewe ni mtumiaji wa mbaazi, lakini vile vile tunategemea kwamba hata kupitia shule zetu tutaweza pia kuhamasisha na kuweza kupeleka chakula cha aina hiyo, wakati masoko mengine ya nje yakiendelea kutafutwa.